Inaonekana ndoa ya Esma pamoja na mumewe Msizwa ipo kwenye mawe. Wamevurugana na kinachowasumbua ni kitu cha ajabu kiukweli ambacho wamekizungumza kwenye interview kwa pamoja. Esma amezungumza na Wasafi TV kuelezea kisa na mkasa ya kwa nini ndoa yao sasa hivi ipo kwenye mawe. Sasa kwa upande wa Esma anasema kwamba siku zote alikuwa anapenda kuolewa na mwanaume ambaye sio wa show off, sio wa masuala ya Instagram. Na wakati ameanza uhusiano na Msizwa alikuwa anamuona ni mwanaume wa hivyo, kwamba sio mtu wa show off, sio mtu wa Instagram. Na anasema katika siku za kwanza kwanza, yani alikuwa ni jamaa ambaye kwa mfano anataka kupiga picha hivi wakiwa pamoja, anasema no, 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 no pictures, kwa sababu hakuwa mtu wa hivyo. Kwa hiyo anasema hizo ni qualities ambazo zilimfanya ampende sana Msizwa, kwa sababu akaona ni mwanaume wa tofauti ukilinganisha na mahusiano yake yaliyopita, kwa mfano kama ya Petit Mani ambaye tunamfahamu maisha yake kutokana na biashara zake mtandaoni kwa sana. Sasa alikuwa anataka kupata mwanaume wa tofauti na Msizwa akawa na hizo quality mwanzoni kabisa. Sasa anasema baada ya kufunga ndoa, maisha ya ndoa akaanza, Msizwa akaanza kubadilika. Msizwa akageuka kuwa mtu apendaye sana Instagram. Yani Instagram ikawa ndo kama vile kila kitu kwake. Asubuhi, mchana, jioni, usiku, yeye na Instagram, Instagram na yeye. Anasema kwamba mpaka anasema sometime anaamka alfajiri ya saa 11 ameshtuka usingizini, amkuta Msizwa yuko busy na Instagram akijibizana na watu, akicomment, akijibu DM na vitu kama hivyo. Sasa hiki ni kitu ambacho anasema kikweli kilikuwa kinamkera sana, na akawa anamsema Msizwa kwamba bana, hii tabia unaoifanya sio, mbona Instagram sana, na wewe kikweli mimi nilikupendea, hukuwa mtu wa hivyo, nini shida? Lakini anasema kiukweli hicho ni kitu ambacho akifanikiwa ni kwamba Msizwa aliendelea kuwa hivyo, na labda akasema okay, pengine mimi niache basi kuwa na post, labda ataniiga. Kwa hiyo anasema alichokifanya akawa ameacha kabisa kupost mambo yake, zaidi tu ya biashara zake, unazojua duka lake la vitenge na vitu kama hivyo, lakini vitu personal akawa ameacha kabisa. Na hiyo haikusaidia chochote, kwa sababu anasema imefika stage Msizwa anawatumia DM hizi page za udaku hizi ziweze kumpost, kupost comment, kumpost mambo yake na vitu kama hivyo. Sasa hii kwa kweli imemdisappoint sana. Anasema hicho ni kitu ambacho kwa kweli kina ivuruga ndoa yake, kinaondoa furaha katika ndoa yao, na anaona kwamba kuna kila dalili kwamba Instagram ndio kitu kitakachoivunja ndoa yao. Ni Instagram ambayo ndio inawaharibia uhusiano wao. Na anasema kwamba ni bora sasa muachie Instagram yake, yeye aendelee na mambo yake. Kwa hiyo anasema hapendi sana kuona kwamba Msizwa amegeuka kuwa mtu wa show off mno Instagram, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo imemchosha kikweli, na status yake kwa sasa haijulikani kwa sababu alikuwa anaongea na Mchaga OG, kamuuliza sasa unataka kutueleza kwamba ndoa imevunjika ama vipi? Na akasema ipo siku muda huo ukifika basi ataweka wazi, lakini kwa kauli yake inaashiria kabisa kwamba hawako vizuri, kwa sababu kwanza Msizwa yupo South Africa sasa hivi, ana familia yake. Nadhani ye ndoa ya ye na Esma ni kama ya tatu hivi kama sikosei. Kwa hiyo ni mwanaume ambaye ana familia pia zingine. Sasa akaulizwa pia Msizwa kubalance story ya hiki ambacho Esma anakieleza, lakini Msizwa amekataa kata kata, amesema yeye sio mtu wa hivyo kabisa. Yani anasema kwanza Instagram sio kwamba ndo ameijua leo baada ya kuwa katika ndoa na Esma, amekuwepo Instagram kwa kipindi kirefu, na anasema kwamba yeye Instagram kwa kweli haitegemei sana katika biashara zake, kwa sababu biashara zake zinakwenda vizuri tu bila hata kuposti Instagram na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anasema kwamba si kweli kwamba muda wote upo mtandaoni, lakini akasisitiza akasema kwamba yeye hajaolewa, yeye ndo ameoa. Kwa hiyo mwanamke hawezi kumpanda kichwani sana, yeye ndo maamuzi yake, na kwamba hawezi kuwa chini ya mwanamke. Na kingine akasema kuhusiana na talaka, kwa sababu kwa kauli yake alivyokuwa anasema ni kama vile kimenuka na huenda wakawa wanaelekea kuachana. Akasema talaka hajaitoa, lakini sio kwamba wameachana. Na akawa anasema kwamba kuna watu wanataka wawe tofauti, yani kuna watu ambao hawapendi ndoa yao. Kwa hiyo wanafanya kila wanaloweza kulifanya, chokochoko kama zote, ili kuhakikisha kwamba ndoa yao inavunjika. Na anamlaumu Esma kwamba amekuwa akiwasikiliza sana hawa watu ambao hawapendi ndoa yao na lengo lao ni kutaka tu kwamba waachane. Na amesisitiza tu kwamba yeye Esma huenda akawa tu na wivu na vitu kama hivyo, lakini kwa kauli zao kabisa unaona kwamba ndoa yao hii iko sehemu mbaya. Sasa mimi nimeangalia page ya Msizwa kutaka tu kuona Msizwa huwa anaposti vitu gani. Kiukweli kama ukiangalia akaunti ya Msizwa utagundua kwamba Msizwa yuko so obsessed na familia ya Diamond. Yaani kwa sababu kila post anayoweka is either Diamond, mama yake Bisandra au wengine wengine, lakini hasa hasa ni Diamond zaidi na WCB. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaipenda sana familia ya kina Diamond. Yaani yuko very very obsessed na familia hii kwa sababu ndio posti zake zilizojaa. Hakuna posti zaidi za kutisha ambazo unaweza ukaziona kwenye page ya Msizwa zaidi tu ya kumposti shemeji yake, posti show za WCB, posti mambo ya Wasafi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaipenda sana familia ya kina Diamond. Sasa sijui kama hizi ndo posti ambazo zinamkera Esma ama labda kule DM kule ndo kuna vitu ambavyo vinaendelea ambavyo sivyo. Lakini kwa kweli ukiangalia kila anachoweka Msizwa kwa mwanamke kama Esma, I think anaweza nilitegemea awe very proud kwamba Msizwa yuko close sana na familia yangu, anampenda kaka yangu, anaipenda familia yangu na vitu kama hivyo. So I think labda itakuwa tatizo lipo zaidi kwenye DM kule ambapo kama hivyo amegundua kwamba anaambia hizi pages za udaku wamposti, kwa hiyo anapendelea sana show off. Lakini unaona sasa madhara haya mitandao ya kijamii sometimes yamekuwa ndio hivyo, yanakuwa chanzo cha kuvunjika kwa mahusiano au kuvunjika kwa ndoa kama yasipotumiwa vizuri, kama hivi unavyoona ndoa yao inaelekea pabaya. Well, ndio hivyo walivyoongea. So let's wait tuone kama wanaweza kuiokoa ndoa yao, lakini tatizo ni Instagram peke yake.